السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا وتقبل توبتنا واغسل حوبتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. Ndugu zangu, jana tulianza majlisi yetu hii ikiwa ni majibu dhidi ya kijana mmoja ambaye anapinga juu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arsh na yuko juu ya viumbe kwa dhati yake, na kadhalika anapinga kushuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Tukaupa muhadhara huu unwan iitwayo Ar-Radd al-Muhriq ala al-Hadhayan al-Mufrit, kwamba hii ni raddi, majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka. Baada ya bwana huyu kuwa anajiropokea na kuwatuhumu ahlus sunnati wal jamaa ambao wako katika usawa katika msimamo huu kuanzia kale na zamani. Na sababu kuu ya kumjibu ni baada ya kuwa pale alipokuwa akiupinga msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa katika jambo hilo katika durusi zake mbalimbali kwa muda mrefu, mimi nikajaribu kumpa nasaha za kumshtua katika khutba kiasi cha dakika 10 takriban, lakini yeye akafanya ujeuri na ufedhuli na kibri, akaleta mashambulizi makali dhidi yetu na akauliza maswali ya shubhati ambayo alitaka nimjibu. Na jana alhamdulillah tulianza kumjibu, tukaanza kuelezea msingi huu ambao tunalifanya hili jambo kama ni katika misingi ya ahlus sunnati wal jamaa, ar-radd ala al-mukhalifin, kuwaradi watu wenye kukhalifu njia ya sawa katika watu wa bid'a, watu wa batil, kadhalika watu waovu na madhalim na wengineo. Huu ni msingi ambao umeasisiwa na kitabu na sunna. Tukasema ukisoma Qur'ani utaikuta imejaa msingi huu. Kadhalika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaradi watu wa batil. Lakini kadhalika tukanukuu maswali yake aliyouliza bwana huyu, na tukaanza kunukuu ayat zinazothibitisha juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh na juu ya viumbe wake. Lakini kadhalika tukasoma baadhi ya ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha hilo, na tukaanza kuingia katika kusoma akwali za aimma, maimam waliotangulia tokea zamani wakiuthibitisha msingi huu, na hasa alipozuka mtu mmoja akiitwa Ja'd ibn Dirham, akaja katika kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote, akauawa mtu yule. Lakini kama mnavyofahamu, kila aliyekuja na batil atapata mfuasi, hata atakayejiita kwamba yeye ndiye Mola wa juu atapata wafuasi, kama alivyokuwa Firaun alayhi la'natullah, alipodai kwamba yeye ndiye mwabudiwa na ndiye Mola anastahili kuabudiwa, watu walimfuata. Kuna watu walimfuata mtu huyu, na kila anayekuja na uovu basi huwa anapata wafuasi. Sasa huyu bwana katika wafuasi aliyowapata ni mtu akiitwa Jahm ibn Safwan, na hapo ndipo madhehebu yalipoenea mwisho wa zama za at-tabi'un rahimahumullahu ta'ala. Katika mambo ambayo tuliyataja jana anayoyadai bwana huyu, bwana Ayub, tutaanzia hapa insha Allah. Yeye alitaja hadithi katika Sahih Bukhari kwamba mtu anapokuwa anaswali asiteme mate mbele yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko upande wa mbele yake, kwa maana Allah yuko katika uelekea wake. Kwa hiyo akaoji swali kwamba je, Allah yuko juu ya arshi au yuko katika mbingu, au Allah subhanahu wa ta'ala yuko chini, na maswali kama hayo. Kwa mujibu sisi tunamjibu kwanza kwa kumwambia kwamba ashikamane na msingi huu, utamsaidia katika maswali yake yote aliyouliza, ambayo ni swali moja kwa maswali kama sita takriban. Na niyo ni kwa sababu ya tanaqud aliyokuwa nayo katika kupinga zile nusus zilizokuja katika kuthibitisha juu ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye baada ya kuwa hazimuingia akilini kwamba Allah hawezi kushuka kwa dhati yake, basi akazalikana maswali haya, akaanza kuleta lawazim, na tuliona kwamba lawazim imekatazwa mbele za Ahlus Sunnah wal Jamaa, na ndio msimamo wa sawa. Lazima ajue kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala taliqu bijalalihi, zinalingana na utukufu wake. Na kadhalika alkaif majhulun, katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala kaifia yake haijulikani, kwa maana sisi hatuijui, anayejua ni Allah jalla wa ala. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwa mbele ya anayeswali, lakini hilo halipingani na kuwa yuko juu ya arsh. Na hapo ndipo anapochanganyikiwa bwana Ayub kwamba mbona watu changanya, na utachanganyikiwa kweli, kwa sababu umeingia katika jambo la kupinga ile dhawahir za ayat na ahadith, hali ya kuwa ushaelekezwa na salafu salih kwamba inatakiwa uzitafsiri juu ya dhahiri yake, usianze kuingia ndani yake, kadhalika kuzipekua pekua kwamba sasa inakuwaje, ikiwa hivi itakuwa hivi. Usifanye hivyo. Lakini pamoja na hayo, hiyo ni katika jibu la kumjibu huyu bwana. Jambo lingine, kwani kitu hakiwezi kuwa juu alafu kiko mbele yako? Bwana Ayub, kitu kinaweza kuwa kiko juu yako alafu kiko mbele yako. Sisi tunashuhudia nyota hizi, kadhalika mwezi, kadhalika jua. Mtu anaweza akasema, ah, jua liko mbele yangu ile, sio? Jua liko mbele yangu, au hizi nyota ziko mbele yangu.
Haina maana kwamba zimesuhubiana naye hapo alipo, ziko juu lakini ziko mbele yake. Fakaifa ar-rabb subhanahu wa ta'ala, ikiwa hivi ni viumbe vyaambiwa hivyo kwamba nyota ziko mbele yangu, je, ina maana kwamba ziko mbele yako hapo ulipo wewe? Aljawabu la. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh na hapo hapo yuko mbele ya mwenye kuswali. Kwa hiyo usijichanganye ukachanganyikiwa bwana Ayub panaposemwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele ya mwenye kuswali. Usivuruge akili yako, nasikiliza nusus. Jambo lingine, lau kama kungekuwa kuna tawili yoyote katika hili, basi wangeibainisha salafu salih. Wao ndio waliotubainishia kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wakabainisha akwali zao kuwa rad wale waliothibitisha kwamba Allah yuko kila mahala, au Allah subhanahu wa ta'ala kama ulivyodai msingi wako maujudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, bila tafsil. Msingi huu ni msingi batil. Kwa hiyo hilo lisikuchanganye kwenye akili yako bwana Ayub. Ni jambo Ahlus Sunna washalifafanua. Sema wewe husomi vitabu vyao wale wakutangulia katika salafu salih. Katika aqwal zinazotajwa za aima waliotangulia ni kauli ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Amepokea Abu Mu'ayt Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullahu ta'ala katika kitab Al-Fiqh Al-Akbar cha Imam Abu Hanifa, pokea riwaya kutoka kwa Abu Hanifa anasema, sa'altu Aba Hanifa, nilimuuliza mimi Abu Hanifa, amma yaqul, kuhusu mtu ambaye anasema la a'rifu rabbi fi samaa au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqal, msikiza Abu Hanifa rahimahullah ta'ala aliposema, man lam yuqirra, yeyote ambaye hatokiri anna Allah ala al-arsh, kwamba Allah yuko juu ya arsh, faqad kafar, mtu huyu atakuwa amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah aliyakuwa ametukuka anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Wa arshuhu fawqa sab'i samawati. Anaeleza Imam Abu Hanifa, anamfanulia yule nani? Abu Mu'ayt Al-Hakam ibn Abdullah, anamwambia wa arshuhu fawqa sab'i samawati, wa arshuhu fawqa sab'i samawati, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Faqultu, nikasema huyu Abu Mu'ayt, innahu yaqul, hakika huyu anasema yule anayedai kwamba sijui Allah yuko juu au yuko kwenye ardhi, ala al-arshi istawa, naam, yani kwamba anakubali yuko juu ya arshi, walakin la yadri, lakini yeye hajui al-arshu fi as-samaa am fi al-ard, hiyo arshi iko juu au iko ardhini. Faqal al-Imam Abu Hanifa akasema, idha ankara annahu fi as-samaa faqad kafar, atakapopinga kwamba arshi haiko juu, atakapopinga kwamba arshi haiko juu atakuwa amekufuru. Nafahamiana? Huyu ni Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, anasema maneno haya kumjibu yule ambaye alikuwa anadai eti yeye hajui hiyo arshi iko juu au iko chini. Akamsema kwa maneno haya na kumjibu. Kadhalika katika maimamu wanaothibitisha juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mfahamu nyinyi nyote Imam al-Bukhari mwenye sahih, kitabu ambacho ni kitabu sahihi kuliko vitabu vyote baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo walivyoafikiana wanawachuoni wote wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Al-Imam al-Bukhari katika Jami'u Sahih, yani katika Sahih Bukhari, katika kitabu Ar-Radd ala al-Jahmiyya, katika mlango Wa kauli yake Allah aliposema wa kana arshuhu ala alma. Qala Abu al-Aliya, asema Imam al-Bukhari, qala Abu al-Aliya, amesema Abu al-Aliya, istawa ila as-samaa, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala, ay irtafa, kwa maana yuko juu. Waqala Mujahid fi istawa, na amesema Mujahid katika neno istawa, ala al-arsh, Allah yuko juu ya arsh, kwa maana ala al-arsh, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, na haitamili kwenye ala kwamba itakuwa sasa ni tahta. Tunafahamiana? Waarabu wakisema ala wanakusudia juu, kwa maana Allah yuko juu ya arshi. Waqalat Zainab ummu almu'minin radhiyallahu anha, na amesema Zainab ummu almu'minin radhiyallahu anha, mama waumini, zawajani Allahu min fawqi sab'i samawati, ameniozesha mimi Allah kutoka juu ya mbingu saba. Akataja maneno haya al-Imam al-Bukhari kuonyesha kwamba yeye anathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Hawa ni aimma katika aimma wa salafu salih waliotangulia, aimma waliosimama katika msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa, ambao Waislamu wote wamekubaliana juu ya jalala yao, yani utukufu wao, kadhalika kushikamana kwao na mafunzo ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam mwingine Al-Imam al-Muzani, huyu ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i. Al-Imam al-Muzani ni mwanafunzi wa Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Amesema katika kitabu chake Sharh as-Sunnah, katika babu al-ulu, mlango alioita al-ulu, anasema alin ala arshihi, Allah yuko juu ya arshi yake. Alin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa danin biilmihi, na yeye Allah amekurubia kwa viumbe wake kwa ilmu yake, amewakurubia viumbe wake Allah kwa ilmu yake. Ahata ilmuhu bil umur, imeyazunguka ilmu yake mambo, yani mambo yote Allah ameyazungukia kwa ilmu, lakini Allah yuko juu ya arshi. Huyu al-Imam al-Muzani, huyu ni katika wanafunzi wa Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Tunafahamiana haya. Kadhalika amesema pia katika babu sifat, katika kitabu hicho hicho Sharh as-Sunna, katika babu sifat asema alin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake. Haitamili ali kuwa ni fi kulli makan. Tunafahamiana? Ile alin aliposema alin haitamili kuwa ni fi kulli makan, inahitamili kwamba Allah yuko juu. Bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga na viumbe wake. Maujudun, Allah yupo. Walaisa bimadumin, na Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kutokuwepo, yani Allah subhanahu wa ta'ala maana yupo. Wala bimafqudin, wala si mwenye kukosekana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yupo Allah jalla wa ala. Huyu ni imamu mwingine, au ni Imamu Al-Muzani rahimahullahu ta'ala. Mwingine na al-Imamu al-Hafidh al-Hujja Abu Nasr Abdullah ibn Sa'id Al-Waili As-Sijzi, katika kitabu chake Al-Ibana, yeye anasema aimmatuna, msikilize kwa makini imamu huyu asema aimmatuna, maimamu wetu sisi, ka Sufyan ath-Thauri, kama al-Imam Sufyan ath-Thauri, wa Malik, na Imam Malik, wa Hammad ibn Salama, na Hammad ibn Salama, wa Hammad ibn Zaid, na Hammad ibn Zaid, wa Sufyan ibn Uyayna, na Sufyan ibn Uyayna, wal Fadli, na al-Imam al-Fadl, wa Ibn al-Mubarak, na al-Imam Ibn Mubarak, wa Ahmad, na Imam Ahmad, wa Ishaq, na Imam Ishaq, muttafiquna ala anna Allah subhanahu bidhatihi fawqa al-arsh. Muttafiquna ni wenye kuwafikiana, ala anna Allah subhanahu, juu ya kwamba Allah hali ya kuwa ametakasika kutokana na mawi, kutokana na makosa na mapungufu, Bidhatihi, kwa dhati yake, fawqa al-arshi, yuko juu ya arshi. Wa ilmuhu bikulli makanin, na elimu yake iko kila mahali. Wa annahu yanzilu ila samai dunya, na kwamba Allah anateremka, yeye anashuka katika mbingu ya dunia. Wa annahu yaghdabu, na kwamba Allah anakasirika. Wa yarda, na anaridhia. Wa yatakallamu bima shaa, na anakizungumza anachokitaka. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Huyu ni al-Imam As-Sijzi, mkaririni huyu. Aliposema maneno haya anawanukua na wachuoni waliotangulia, maimamu wake, pamoja na kwamba yeye ametangulia kwetu, lakini na yeye alitanguliwa na hawa aliowataja kwamba wote wanaafikiana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, tena kwa dhati yake. Al-Imam Al-Qadhi Abu Ya'la katika kitabu chake Ibtalu At-Ta'wil, huyu ni katika Hanabila kimadhhab, anasema la yajuzu raddu hadhihi al-akhbar, haijuzu kurejesha habari hizi, kuzipinga habari hizi, wala tashaghulu bitawiliha, wala haijuzu kujishughulisha kuzifanyia ta'wili. Allah akasema lahu yadani, wa ukaanza hapana, hapa yadani ni ni'matani, au yadani hapa ni nguvu, haikusudiwi mikono ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuko juu, wewe usema hapana, Allah fi kulli makan. Sawa, haifai kusema hivyo kuleta ta'wili. Wal wajibu hamluha ala dhahiriha, na iliyo wajib ni kuzichukulia juu ya dhahiri yake. Wa annaha sifatu lillahi azza wa jalla, na kwamba hizo ni sifa za Allah hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ni mtukufu. La tushabbahu bisairi sifati almawsufina biha min alkhalqi, asema hazifananishwi sifa hizo na baki ya viumbe na baki ya sifa ambazo wanasifika nazo viumbe. Akaeleza maelezo yake mpaka afikia kusema wayadullu ala ibtali ta'wili, na inafahamisha juu ya kubatilisha ta'wili, kwamba mtu haifai kufanya ta'wili wala tafsiri ya hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza hujja yake sasa, ambayo na sisi ndio hoja yetu. Anna sahabata wa man ba'dahum, kwamba masahaba na waliokuja baada yao, hamaluha ala dhahiriha, walizichukulia juu ya dhahiri yake, walam yata'arradu litawiliha, wala hawakujitosa katika kuzifanyia ta'wili, wala sarfiha an dhahiriha, wala hawakuzigeuza kuzitoa katika dhahiri yake kama anavyofanya bwana Ayub. Hawakufanya hivyo masahaba wala tabi'un wala atba'u tabi'in wala a'immatul huda, hawakufanya hivyo. Falau kana at-ta'wilu sa'ighan, lau kama ta'wili ingekuwa inafaa inajuzu, lakanu ilaihi asbaqa, wangekuwa kwa hiyo ta'wili wao ni waliotangulia, wangetangulia kufanya hivyo, wao wangekuwa wa haraka kufanya hivyo, kwa sababu wao walikuwa ni wakimbilizi wanaokimbilia katika khairi kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo masahaba wangekuwa ni wa kwanza, lima fihi, kwa sababu yanayopatikana ndani yake, min izalati tashbihi, katika kuondosha tashbihi, kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani juu ya yule anayedai kwamba ukisema dhahiri yake basi utakuwa umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Aliposema min izalati tashbihi, katika kuondosha tashbihi ya kumfananisha Allah na viumbe, yani masahaba wangekuwa wameelewa hivyo kwamba Allah tukisema yuko juu ya arshi tutakuwa tumemfananisha na viumbe. Kwa yule anayedai hivyo, basi masahaba wangekuwa wa kwanza kubainisha hilo kwamba jamani, tukisema Allah yuko juu kwa dhati yake basi tutakuwa tumemfananisha na viumbe. Tunafahamiana? Tuko pamoja? Naam. Tunaendelea. Mwingine katika maimam, Abdurrahman ibn Abi Hatim rahimahumullah ta'ala, yeye anasema, ameitaja al-Imam al-Lalakai rahimahullah ta'ala katika sharhu, katika kitabu chake Sharh Usul al-I'tiqad, anasema sa'altu abi Ibn Abi Hatim, anasema nilimuuliza baba yangu wa Aba Zur'a ar-Razi, na Abu Zur'a ar-Razi, an madhahibi ahli sunnah, kuhusu madhhab ya ahli sunnah wal jamaa. Faqala, wakasema wao wawili kuniambia mimi, adrakna al-ulamaa fi jami'i al-amsari, Tuliwadiriki sisi wanawachuoni, tumewadiriki sisi wanawachuoni katika miji yote. Fakana min madhahibihim, ilikuwa katika madhehebu yao, anna al-imana qawlu wa amal, kwamba iman ni kauli na amal, ni kauli na matendo. Yazidu wa yanqus, inazidi na inapungua, yani yazidu bittaqwa wa yanqusu bil ma'siyah, inazidi kwa kumcha Allah na inapungua kwa kufanya maasi. Kisha akasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, wal Qur'ana kalamullahi ghairu makhluqin, na Qur'ani ni maneno ya Allah sio kiumbe, bijamii jihatihi, kwa pande zake zote, yani Qur'ani kwa pande zake zote sio kiumbe, kwa maana ya kwamba kusomwa kwake sawa, jihati zake katika kusomwa kwake, kadhalika kuandikwa kwake, kile kilichoandikwa kile na kile kinachosomwa kile, na kadhalika kuhifadhiwa kwake, kile ambacho umekihifadhi kwenye kifua chako, yani jiha zote hizo ghairu makhluq. Pamoja na kwamba ulimi umeumbwa, mdomo umeumbwa, moyo umeumbwa, na kadhalika karatasi zilizoandikwa zimeumbwa, lakini kile kilichoandikwa kile ghairu makhluq, sio kiumbe. Wal qadara khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na qadar khairi yake na shari yake ni kutoka kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa anna Allah ta'ala ala arshihi, mahallu shahid, na kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya arshi yake. Bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake. Kama wasafa nafsahu fi kitabihi, kama alivyojisifia yeye mwenyewe katika kitabu chake. Wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bila kaif, pasi na kaif tunayojua sisi, pasi na namna tunayojua sisi. Kwanza kuleta namna gani same yuko juu ya arshi Allah. Ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huyo al-Imam nani? Ibn Abi Hatim, pale alipomuuliza Abu Zur'a, kadhalika alipomuuliza baba yake ambaye ni nani? Abu Hatim. Naam. Kadhalika mwingine tunakunukulia tu bwana Ayub, usikize akwali za salafu salih, wale uliowataka wale kwamba sitaki Albani hapa wala Uthaymin, na wataka hao masalafi kama unavyodai kwamba wewe ni salaf, kama unavyodai kwamba wewe ni salafi, kama kwamba yeye anasema salaf, sio hajui maana ya salaf wala salafi, hajui kutofautisha. Ndio shida zao hawa bwana, si ajabu hata maana ya salaf na hajui kweli maana ya salaf, salafu nani wala salafiyu ni nani. Al-Imam Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim, Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba, katika kitabu chake Mukhtalaful Hadith anasema, walau anna haula, sikiliza, anawaradi watu hawa wenye itikadi za Kiashaira, wenye itikadi za Jahmiya na wengineo ambao katika itikadi ya batil mfano wao. Anasema walau anna haula, na lau kama wangekuwa hawa, lau kama hawa, lau kwamba hawa raja'u ila fitratihim, wangerejea katika maumbile yao, wama rukibat alayhi dhawatuhum, na vile zilivyopandanishwa juu yao dhati zao, yani vile Allah alivyowaumba maumbile yao, min ma'rifati al-khaliq, katika kumjua muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la alimu anna Allah azza wa jal, basi wangejua kwamba Allah aliyakuwa ni mshindi na mtukufu, huwa al-aliyu wa huwa al-a'la, yeye ndiye wa juu na yeye ndiye ambaye yuko juu. Wa anna al-aidi, na kwamba mikono turfa'u bid-du'a ilayhi, inanyanyuliwa kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mtu anapotaka kuomba dua hanyoshi mikono yake chini, yani mtu akaja kuomba dua akafanya hivi au akafanya hivi, sio? Au akanaomba dua anyanyue mikono, mara anyanyue, mara apeleke huku, mara alete huku. Lau kama wangejua hawa kwamba juu ya maumbile yao vile walivyoumbwa kwamba Allah yuko juu na kwamba mikono hunyanyuliwa kwa ajili ya dua kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wal umama kullaha ajamiyaha wa arabiyaha taqul, na kwamba nyumati zote waajemi wao na Waarabu wote wanasema inna Allaha fi samaa, hakika Allah yuko juu. Ma turikat ala fitratiha, muda wa kuwa Nyumati hizo zimeachwa juu ya maumbile yake. Yani hali ilivyo kwamba muda wa kuwa umma umeachwa juu ya umbile lake ambalo umeumbiwa nalo, basi unafahamu kwamba Allahu fi samaa. Anatia nguvu maneno yetu ya jana tuliyozungumza kwamba maumbile yanahukumu kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu. Yeyote aliye na fitra iliyokuwa salima, maumbile yaliyosalimika, hajachafuliwa na akili ya Mu'tazila hawa au kina nani hawa Jahmiya, Ashaira, yeyote yule. Hata huyo Ayub kabla ya hapo alikuwa akikiri kwamba Allah yuko juu, na nafsi yake hapo alipo inajua kwamba Allah yuko juu. Kilichombadilisha ni zile fikra chafu alizoingia baada ya kusoma vitabu vya mafalsafa na mutakallimun ambao wanatumia rai zao katika kusifia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, akabadilika msimamo. Lakini hakika hasa yeye anakiri katika moyo wake kwamba Allahu fi samaa, lakini jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulma wa uluwa. Wamezipinga aya za Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakayakini katika nafsi zao kwamba sifa hizi ziko hivi, lakini kwa sababu ya kupenda dhulma na kwa sababu ya kupenda ukubwa ikawa wamezipindisha sifa hizo. Mwingine Imamul Aimma, na hivyo ndivyo wanavyomuita wao, ni nani huyu? Abu Bakr Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima. Mamfahamu Ibn Khuzaima nyinyi? Huyu ni mshafi huyu, tena quh. Akaja si mshafi, huyu ni mshafi na imethibitishwa. Anasema hivi, man lam yuqirra, yeyote ambaye hatokiri bi anna Allah ala arshihi, juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, istawa fawqa sab'i samawatihi, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu zake saba, bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, fahuwa kafirun, mtu huyu ni kafiri. Huyu ni Imam Ibn Khuzaima rahimahullah ta'ala, sema mtu huyu ni nani? Ni kafir. Yustatab, atatakiwa kutubia mtu huyu, ataitwa mbele ya kadhi, bwana wewe wasemaje? Mimi naona Allah yuko kila mahali, au Allah maujudun bila makanin wala jihatin wala zamanin, ndivyo unavyoona, yustatab. Kwa bwana Ayub, wewe ilikuwa inatakiwa lao kama ungekuwa kuna kadhi wa Kiislamu anayehukumu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu akuite katika mahakama, akamwambia wewe wasemaje kuhusu Allah? Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala zamanin, tuba ila Allah, tubia kwa Allah. Fa in tab, akitubia sawa tacho, wa illa qutil, atapigwa upanga shingo yake. Kwa sababu gani? Anadai madai ya kufru. Fa in tab, anasema al-imam, akitubia sawa, wa illa duribat unuqu, na asipofanya hivyo atapigwa shingo yake, atakatwa shingo yake. Kisha akaendelea, wa ulqiya ala masbalatin, na atatupiliwa mbali kwenye madampo. Masbala ni dampo, yale masehemu ya kutupa takataka yale, kwa sababu hana thamani mtu huyu. Lialla yataadha birihihi ahlul qibla, ili wasije wakaudhika kwa sababu ya harufu yake mbaya Waislamu wa ahlu dhimma, na ahlu dhimma yani watu ambao wanaishi na Waislamu lakini kwa mikataba, makufara ambao wameingia mikataba na Waislamu, kadhalika katika dhimma ya Waislamu, wasije wakaudhika na harufu ya ubwana, watampeleka dampo. Kwa hiyo kama magari yale ya dampo yanapita, apakiwa mtu kama huyu, ashakufa tayari, mzoga huyo, pelekwa huko dampo. Nyie kamsomeni al-Imam Ibn Khuzaima katika kitabu chake kinachoitwa Kitabu Tauhid, uje uone namna alivyowachapa watu hawa na kuwaradi juu ya kauli yao ya batil ya kufru ya kudai kwamba Allah hayuko juu ya arsh na Allah hayuko juu ya viumbe wake. Huyu ni al-Imam nani? Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala. Habari amepokea al-Imam al-Hakim katika tarikh, kadhalika katika kitabu chake Maarifatu al-Hadith. Naam. Kadhalika Ibn Suraij. Huyu Ibn Suraij huyu wanasema wanawachuoni, wanasema kana ilaihi muntaha fi ma'rifati al-madhhab, alikuwa kwake yeye kuna ukomo, yeye ana ukomo juu ya kuyajua madhhab ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na kadhalika wanadai, wanasema kwamba Alikuwa anayajua madhehebu kuliko al-Imam al-Muzani, huyo Ibn Suraij huyu. Sikiliza sasa maneno yake huyu. Anasema hivi Ibn Suraij rahimahullah ta'ala kuhusu sifa za Allah jalla wa ala: haramun ala al-uqul, ni haramu juu ya akili, an tumathila Allah, kumtolea mifano Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala al-awhami, na ni haramu juu ya ubongo na dhana, an tahuddahu, kumletea taarifu Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa kumdhibiti Allah jalla wa ala kwamba yuko hivi na hivi. Unajua Allah kama anashuka anashuka hivi na hivi, haingia akilini, ukalipinga hilo, sawa, ni haramu kwako wewe. Wa ala al-albabi, na juu ya akili, antasifahu illa ma wasafa bihi nafsahu fi kitabi, na ni haramu juu ya akili kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yale au kile alichokisifia yeye mwenyewe katika nafsi yake katika kitabu chake Allah jalla wa ala, au ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waqad sahha an jami'i ahli ad-diyana, na imesihi, anasema Ibn Suraij, na imesihi kwa jamii wote ahli diyana wote, watu wa dini zote, wasunna na ahli sunnati wal jamaa, ila zamanina, mpaka kwenye zama zetu hizi, anna jamia al-ay wal akhbari as-sadiqa, kwamba aya zote na habari zote ambazo ni za kweli, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yajibu ala almuslimina al-imanu bikulli wahidin minhu, ni wajibu juu ya waislamu kuamini zote, kila moja katika hizo aya na kadhalika akhbar kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama warad, kama zilivyokuja. Wa anna suala an maaniha bid'atun. Ibn Suraij huyo a'rafu an-nas bimadhhabi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema hivi, sikiliza Ayub kwa makini kabisa huko uliko au ikikufikia sauti hii, kwa sababu lazima uisikie. Wa anna suala an maaniha bid'atun, na kwamba kuuliza juu ya maana zake ni uzushi. Sasa sisi tuliposema kwamba wasualu anhu bid'a, hujamuelewa Imam Maliki, hujamuelewa vizuri Imam Malik. Sasa huyu mwingine Ibn Suraij naye atilia nguvu ya maneno ya nani? Al-Imam Malik, na ameanza vizuri kabisa huko kwamba inatakiwa tuzikubali na kadhalika, kuuliza maana zake ni bid'a, wal jawaba kufrun, sawa, na kadhalika wa anna suala an maaniha bid'atun wal jawaba kufrun, ay wa anna al jawaba kufrun wa zandaqa, na jawabu lake ni ukafiri na uzandiki. Kwanza kujibu wewe ukaulizwa Allah yukoje juu, ukasema Allah yuko juu hivi na hivi, huo ni ukafiri na uzandiki. Kwa hiyo hairuhusiwi kujibu wewe uliyeulizwa, na wewe uliyeuliza unaambiwa umeleta bid'a. Ndio maana Imam Malik alipoulizwa hakujibu. Yeye alisemaje? Alisema sualu anhu bid'a, alkaifu majhul walistiwa ma'lum. Kisha akasema mtoweni nje huyu mtu wa bid'a huyu. Naelewa eh? Mithlu qawlihi, mfano wa kauli yake Allah aliposema hal yanzurun, hivi hawangoji hawa, yani kwa maana hawangoji hawa, illa ayatiyahumullahu fi dhilalin min alghamam, isipokuwa awajie Allah subhanahu wa ta'ala katika vivuli vya mawingu. Ya kwanza hiyo. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema arrahmanu ala al'arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Akaeleza maelezo yake mpaka akafikia kusema wa nadhairiha mimma nataqa bihi alquran, na mfano wa aya hizo katika zile ambazo imezielezea Qur'an, imezitamka kwazo Qur'an, kalfawqiyya, kama kuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu, wan nafs, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana nafs, wal yadaini, na Allah kwamba ana mikono miwili, was-sam'i wal basari, na kusikia, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na Allah subhanahu wa ta'ala anaona, wa suudi al-kalimi at-tayyib ilayhi, na kupanda maneno mazuri kwake, wadhahki, na kucheka, wataajjub, na kufurahi Allah subhanahu wa ta'ala, wanuzuli, na kushuka. Akaendelea kuelezea maelezo yake mpaka kufikia kusema i'tiqaduna fihi, itikadi yetu katika hayo, wa fil ayi almutashabih fil Qur'an, Na katika aya zenye kutatiza katika Qur'an, an naqbalaha wala naruddaha, ni sisi kuzikubali wala hatuzikatai, wala nataawalaha bitawili almukhalifin, na wala hatuzitawili sisi, hatuzifanyii ta'wil, hatuzitafsiri sisi kwa ta'wili za mukhalifun walioenda kinyume, wala nahmilaha ala tashbihi almushabbihin, wala hatuzichukulii sisi juu ya kufananisha kwa wale waliofananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kueleza maelezo yake mpaka mwisho. Huyu ni Ibn Suraij rahimahullahu ta'ala, mwenye kujua madhehebu zaidi kuliko wote katika madhehebu ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala.